Sana kabisa ya na vitu vingine, yani hapa hivi nasikilizia tu mabraza yangu simu ziite.
This is Junior TV Online.
Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji ambaye unatazama kupitia Junior TV Online. Mimi naitwa Chocho Brown, ukiniita Wizo Mofan utakuwa hujakosea, na nyuma ya kamera yupo Director B ambaye anasababisha unapata burudani hapo ulipopoa. Na leo hii bwana, kutokana na taarifa ambazo tulizipokea za majonzi makubwa ya kaka mkubwa Amis Dido ambaye ni mchoraji na ambaye amefahamika zaidi kupitia sanaa hii ya uchoraji kuweza kuiaga dunia. Taarifa zimekuwa ni nyingi sana, lakini pia kunao wadau wengi sana ambao wanajihusisha na kazi hizi hizi za uchoraji ambazo alikuwa anazifanya brother mkubwa. Sasa tumeweza kupata nafasi ya kuweza kumtembelea ndugu yetu kijana mwenzetu ambaye naye pia ni mbobezi wa mambo haya, japo kwa umri mdogo, lakini amekuwa akifanya mambo makubwa sana katika tasnia hii ya uchoraji. Sasa tumeweza kupata nafasi ili kwamba tuzungumze naye tuweze kufahamu kwamba alimfahamu vipi brother mkubwa ambaye ni marehemu kwa sasa hivi, japokuwa imekuwa ni ngumu kuzungumza, lakini ni wajibu wetu kukufanya uweze kufahamu taarifa ambazo zinaendelea kutokea nyumbani kwetu. Katika mioyo yenye simanzi kubwa, tunaweza kusema kwamba tunao masikitiko makubwa, lakini kama Junior TV Online tunaweza kutoa pole kwa wadau wote ambao walimfahamu marehemu, lakini pia kwa ndugu jamaa na marafiki pamoja na familia ya ndugu yetu Amis Dido ambaye ni brother yetu ambaye tulimfahamu kupitia sanaa yake ya uchoraji. Alikuwa akifanya vizuri na amefanya makubwa kwa hapa nyumbani. Imetengenezwa historia yake. Sasa tupo na kijana mwenzetu hapa ajaribu kutuambia pengine hata ukaribu wake yeye na brother mkubwa. Kwa dakika zote endelea kukaa hapo ili kwamba uweze kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea, ili kuweza kufahamu taarifa zote. Karibu, habari yako?
Nzuri, mzima kabisa.
Mzima. Sawa, nikukaribishe Junior TV Online.
Ndiyo.
Sawa, wadau ambao wanakutazama kupitia Junior TV Online wangetamani kufahamu japo kwa ufupi unaitwa nani, lakini pia unajihusisha na kazi gani hapa?
Mimi kwa majina naitwa EF Pinta, najihusisha kwa kazi ya uchoraji, ya mimi ni mchoraji. Ya.
Sawa, unachora nini tuseme?
Uchoraji wangu ni wa engo zote, upakaji wa rangi kwenye ukuta, kuprint sheti na mambo mengine.
Asante sana, hongera sana. Na maana katika miaka hii kupata vijana kama nyie ambao mnafanya kazi hizi kidogo imekuwa ni adimu. Tumekuwa tukiona watu wazima akina baba ndo wanafanya kazi hizi. Hongera sana.
Asante sana.
Sawa, kwa masikitiko makubwa tunazo taarifa ambazo tumezipata na tulizipokea toka juzi ambazo zinamhusu ndugu yetu Amis Dido ambaye pia tulimfahamu kupitia kazi hii ya uchoraji. Taarifa hizi nayo pia umezipata?
Taarifa hizo nimezipata kabisa. Ya.
Sawa, tunatamani kufahamu kwamba taarifa ulizipokea katika mazingira gani na ulikuwa muda gani hivi unasikia kwamba brother yetu katuacha?
Mimi niliona hiyo posti tangu juzi mida ya jioni, lakini niliona tu nani kwenye title pale wameandika maandishi fulani. Sasa picha ilikuwa haijafungua kwa maana bando yangu ilikuwa ni ndogo. Sasa jana mida ya asubuhi ndo nikaona hiyo posti. Sasa nikajaribu kupigia wenzangu niulizie kama hiyo posti kweli ni ya kweli au vipi, au walitaka kukumbushia huo ili challenge zile za kuulizia ni nani, mazingira kama na hayo ya. Sasa nikawa nimesikia taarifa hizo eti kwamba ni za kweli. Yani ni jambo la kuumiza sana, kwa maana nilifanyaga yani muda fulani nikakaa chini nikafikiria, basi hamna noma, imeshatokea hivyo yani.
Sawa. Hivi ulimfahamu vipi brother yetu kuanzia mwanzo kabisa? Na imani kwamba yeye ni muasisi, lakini pia ni moja kati ya watu ambao walikuwa ni waanzilishi wa masuala haya ya uchoraji kwa hapa nyumbani na ambao walikuwa na jina kubwa, japokuwa wapo wengi sana ambao walikuwa wanafanya kazi hizi, lakini yeye alikuwa na jina kubwa sana kwenye masuala haya ya uchoraji. Kwa upande wako wewe, tungependa kufahamu kwa kipindi ambacho unaanza sasa kazi ya uchoraji, pengine alikuwa ni yeye ndiye aliyekuinspire kuingia kwenye kazi hizi, aidha ulimfahamu vipi brother yetu toka mwanzo kipindi unaanza kazi yako?
Ya, naweza nikasema the first ule ndo alikuwa mtu wa kwanza mimi kumfahamu katika kazi ya uchoraji kabla ya kuingia kwenye mabra zangu wengine, ule ndo alikuwa the first kabisa. Hata kipindi hicho nilikuwa nikijitapa jina yake. Ya Amis Dido ya.
Ule nilikaa naye kipindi fulani, sijui mwaka 2000 na ngapi huko nyuma, ila sikukaa naye sana. Yeah, sikukaa naye sana.
Kuna namna alikuwa anakufundisha pia?
Kuna vitu fulani alikuwa ananifundisha, lakini sasa na ubize nao wa shule, kutoka kule kwake rudi nyumbani, jiandae kwenda shule. Sasa ule uvivu ndio nikafikiria nikimaliza shule basi nitakaa naye, lakini haikutokea hivyo tena. Yeah.
Ulikuwa unamchukulia kama nani na ulimpa nafasi gani, kama mzazi au kama mwalimu kwako?
Vyote, kama mzazi, kama mwalimu, yani ule ni babu. Yeah, babu kwenye kazi zetu na
Hata namna ya kuishi.
hata namna ya kuishi.
Asante.
Yeah.
Sasa labda pengine kwa namna ambavyo ulikuwa unapata nafasi ya kukutana naye, lakini pia kwa kipindi hiko ndo bado unaanza na unatamani, una kiu ya kutamani kuwa mchoraji. Kuna namna labda uliwahi kukaa naye chini ukazungumza naye, na kama ulipata hiyo nafasi ulizungumza naye ilikuwa ni mambo gani hivi?
Ufanyeje?
Labda kwa kipindi ambacho ulikuwa bado unajitafuta na namna ambavyo ulikuwa unakuwa karibu naye, kuna namna uliwahi kupata nafasi hata kuzungumza naye kwamba brother au babu hivi na hivi, japo kwa lolote hivi?
Yani ilikuwa ni swala tu ya nikifika basi tunafanya mazoezi moja mbili tatu, ananielekeza hivyo, napata muda tu ule wa kurudi, kwa maana ule muda sana wa kukaa naye chini tuongee hivi na hivi ulikuwa upo kabisa.
Okay, hivi taarifa za msiba umezipokeaje na ile kuona kwamba legendari wa masuala haya ya uchoraji kwa hapa nyumbani ametuacha? Kama mchoraji pia umezipokeaje na umejisikiaje pia kwa hisia zako?
Imeumiza sana, imeumiza sana kabisa. Ya. Na vitu vingine yani hapa hivi nasikilizia tu mabraza yangu simu ziite, kwa maana mi sina taarifa nyingi sana, ambao na taarifa ni hao wengine ndugu zangu ambao wako huko. Yeah.
Sawa, labda pengine unaweza ukaa na neno gani la kuwaambia wadau ambao wameguswa na msiba huu, lakini pia hata kwa familia na watu wote ambao wapo kwenye tasnia hii ya uchoraji, ikiwa kama ni mazingira ya kutaka kuwapa taarifa kwa namna ya kujiandaa, kujitengeneza, unaweza ukawa na ujumbe gani kwao siku ya leo?
Kuhusu ujumbe mi bado sana, labda ungerudilia kwa kidogo ili nikuelewe.
Labda pengine unaweza ukawa na ushauri gani kwa wadau ambao wanafanya kazi hizi za nani, za uchoraji, pengine katika kujiepusha au kujikinga au pengine kujiandaa na hili linalokuja ambalo limemkuta kaka yetu kwenye tasnia yenu hii?
Hapo ni ngumu kwangu, sijui naweza nikasemeje kwa wengine.
Sasa labda kwa kuaga watu hivi, unawaambia nini familia ya ndugu yetu ambao ameondokewa?
Niwape pole sana tu kwa msiba huo. Yeah. Ndiyo.
Sawa, kumbushe jina, unaitwa nani?
Naitwa AF Pinta.
Sawa. Location ambayo labda pengine mtu anaweza kanahitaji huduma ya kuchorea jezi, kufanya vitu vingine hivi.
Mimi napatikana zone ya 7 Jitra. Ndiyo.
Sawa bwana, asante sana kwa muda wako ndugu mpenzi mtazamaji ambao unatufuatilia kupitia Junior TV Online. Ni ndugu yetu ambaye ni kama mtoto wa ndugu yetu ambaye amekwenda kutuacha kutokana na kazi zake hizi za uchoraji. Kama mzazi, kama mwalimu kwake, ameweza kuelezea hisia zake na namna ambavyo ameweza kuzipokea taarifa za msiba kwa majonzi makubwa, kwa huzuni kubwa. Niseme tu kwamba ni tunatoa pole kwa ndugu na familia nzima ya ndugu yetu Amis Dido ambaye amekwenda kutuacha. Kweli tunaumia, na tuseme kwamba hamko peke yenu katika kipindi hiki kigumu. Tutakuwa wote katika hali ya kuomboleza, kufarijiana sisi kwa sisi katika kipindi chote hiki. Niseme tu kwamba tunayo mengi ya kuzungumza, lakini pia tutakupa taarifa zote nyeti ambazo zitakuwa zinaendelea kutokea hapa nyumbani kwetu Nyarugusu. Ni Chocho Brown na nyuma kamera ni Director B. Sina la ziada, bye bye.
Ili kupata habari moto moto na mpya kila siku, basi ungana nasi kupitia Junior TV Online. Kubwa kwa wote.